Kaka jiniambie. Sasa bwana, ona, once you figure out kwa nini pizza inatengenezwa round, alafu inapakiwa in square, inakuwa packed in square boxes.
Ni kama alikuwa anataka kuongea story kitambo.
Alafu sasa inakulwa
Alikuwa anangoja end.
Ni kama kaka Jita.
Kaka ni unajua.
ngoja sijamaliza, alafu inakulwa in triangular form.
Eh.
You understand this gender.
Mm. Ladies.
How
My brother, utakuwa unaelewa hii gender. Ukifigure out hiyo mambo yote tu. Lakini as for now, mimi niacheni tu kuwaelewa.
Lakini pia hao hawatuelewi, pia hawatuelewi.
Hao pia hawatuelewi.
I'm so sure hawatuelewi.
Hao pia hawatuelewi.
Who said?
Receive blessings in Jesus' name from wherever you are.
Do you understand us?
Yeah.
No.
Yaani sisi vile
You don't.
You do.
tunang'ang'ana kuwaelewa, nyinyi pia sidhani kama
Hmm?
You do understand them.
mnatuelewa.
Hamtuelewi.
Like venye tuko yani.
Them, do you
Unawaelewa
Yeah.
understand?
wanaume?
Onyi wanaume. Hai, ukitaka kuunderstand mwanaume kidogo ashafanya hii, umuelewi zaidi.
Yes.
Make sure hakuelewi.
Yeah, mwanzo akikuelewa mapenzi yaishe.
That is our theme.
That's what.
Make sure hakuelewi.
Confuse the enemy.
Yes, confuse them. Yeah.
Why now?
That's now.
Mbona utuelewe?
Sasa mbona tusiwaelewe?
Ndio ifike time sasa pale niko very vulnerable, hapo una ukue utake advantage.
Ukianza kuona mke wako anakuelewa sana.
Alright.
Now it's drop the fears. Drop the fears.
No, we don't do that. We don't do that. We don't drop
Don't do that.
I
Don't do that.
the fears.
thought we spoke about this the last
We are not
Yeah.
time.
dropping the
Shaka.
Si tumesema ni kuopen
fears. Wewe,
I thought, yeah.
up.
At open up, at open up, at open up. I have an experience. Nime open up, alafu hiyo story ambayo nime open up
They use
Maybe
nasikia kwa
against you.
you told the wrong person.
Yeah.
sasa hapo sasa mimi ndo naogopa kukuambia kumbe wewe ndio bado ni the wrong person.
Okay. Okay.
Tafuta the right person.
So guys, welcome back. Welcome back, jamani. Welcome back. This is TUKUTANE.
Unasisitiza kaka G, ona.
Yes.
Sema tu welcome back.
Today we have a guest mwenye ni mwenyeji. Anaitwa Kakenya. So karibuni sana.
Umesema vibaya jamani.
Okay, sema mwenyewe.
Hapana, tuendelee.
Tuendelee. Okay. So Kaka G, juzi nilikuwa nasoma pahali. Unajua there is some countries zenye ukioa kule unalipwa bwana.
Akia Mungu vile.
Kaka G kweli basi ni venye sina bano hapa.
We
Unalipwa si.
kaka G, unaona vile mimi vile nimesota alafu
Like 7 countries. Ukienda oa huko unalipwa.
Sasa Benacho.
Yaani uende na mahari huko unalipwa bwana.
yani
Nikasema Mungu si anipe huyu.
Alafu unapewa kazi.
Na ukiolewa huko?
Hii nchi. Eh?
Kuolewa.
mbona kaka G hujaniambia mapema maneno?
Nikuulizie kuolewa.
Huko wanataka kuoa, tunataka kuolewa. Tu wasichana wanataka tu kuolewa.
Oh.
Si ndo tukaoe tulipo.
Yani kaka G unaingizwa kwa payroll fresh yani.
Yes.
Unapewa kampuni.
Ala, kwa sababu nimeoa.
Yes.
Si ni kama Wahindi nasikia mwanamke ndo analipa mahari.
Wahindi sasa ndoa, achana hiyo mahari. Sasa hiyo unalipwa mshahara, yani
You are paid to marry.
Salary.
you are being paid to marry.
To marry.
Yaani unalipwa uoe huko.
Yeah.
Kwani jinsia ni wengi sana haoleki ama nini?
Which country?
No, no. Ziko kama 7 hivi, 7 countries. Nimesahau jamani.
We'll do our research.
I'll do that search and nitaongeza
Yeah.
Mbona hii maneno sikujua
tena.
Tafadhali do.
mapema?
Yes.
Tuanze kutafuta visa.
Mimi nitafute visa tayari nikatafute pengine hata ubavu wangu uko huko.
Katafute soulmate na huko.
Mimi hata labda hata ubavu wangu
Labda ubavu wako uko huko.
Wengine umepotelea huko.
uko huko.
Yes.
Unashangaa mbona hapo unateseka.
Niko ndani ya ndoa kumbe niko kazi kabisa yani.
Yes.
Wewe unaje hiyo opportunity kabisa?
Unapata marupurupu yani. Ni kama uko uzeeni unalipwa yani.
Sina pensionable kabisa yani
Unalipwa. The earlier the better.
The earlier the better.
So mnatushauri twende huko.
The earlier the better.
Mwende.
And then
Sawa.
If your happiness is there.
Vile Wakenya hatuelewi itabidi tumehamia.
Yes, itabidi tumeenda bwana.
we are the same people even if you go there.
You're not the same people.
The difference ni kwamba huku unalipwa.
You're not the same people.
Huko
Ndio maana wewe kwa Wanjao unatoka Kenya. Mko very different.
lakini we are the same gender, we have everything the same.
Yeah, mapepo ni yale yale.
Exactly.
Okay, Wanja.
So it's your ability to handle.
Yeah.
Wanja.
Tulisema principle ni moja yani ukweli.
Yes. I'm fine, thank you.
Uko sawa? Fine, thank you.
How are you?
I'm good.
How are you?
Hanging in there.
Shaanza kuenjoy topic.
You're hanging in there.
Sogea kule karibu.
Yes. So guys, I'm
Ulikuwa unasema you are fine.
Yeah.
fine.
Okay.
Dress imeweza.
Just oh, thank you.
Don't do that.
No.
Ah.
It's not
Nishakuambukiza dada.
Thank you.
Nishakuambukiza. Said don't do that. Yeah, yeah.
Ushafanya na nini huko tayari?
Oh, no, don't do that.
Don't do that.
Do not. Do not.
Don't do that.
This attraction of don't, no, refuse. Refuse. It's a bad thing.
Don't do that.
Hiyo utaitumia mahali ambapo sipo.
Ambapo sipo, achana nayo kabisa.
Hapo sipo. Alafu watu hapo waanze kusema kaka
Watch.
Do not do that.
Jeli kudanganya.
Thank you. Thank you guys. Yeah, God is good.
All the time.
Yeah. And today, I want us to handle something
Today. Yes, very critical. Ama Jimmy alituambia episode last alisema ni critical.
very, not really critical, but critical. Say we want to go softer, you know.
Yes, okay.
We were so hard on the last episode.
Okay.
Say we want to be like a little bit loosened up.
Aggressive.
I want to talk about self-work.
Yeah. Okay.
Self-work, okay? Because exactly.
Yani kazi ya kwako kwako.
Because most of the times we do work for other people. But
Kazi kwako kwako.
Guys, we spoke about depression, as I said. So how do you fish yourself out of that mess?
Yeah.
Self-work.
Exactly. What is self-work to you? What is self-work?
Okay.
According to you, what is self-work?
It's
Self-work. According to me, self-work naweza sema it is okay. Ni process.
However way you would explain.
Tumia kizungu chako, bro.
Self-work is a process whereby you are saving yourself from a tragedy maybe or something negative that is happening in your life. Kitu kama hiyo. Not necessarily ikuwe ni kitu negative, lakini something that you do to build yourself. Ujiweke fiti. For instance, kwa sisi wanaume kama umekuwa bonge na unataka kurudi kama mimi fresh, yani you have to put in some work, yani ndio urudi fiti pale, yani urudi
Some measures.
Or reform.
kambangu kidogo, that is self work. Yeah.
Okay.
Hiyo kwa ni mfano. So mimi naweza define kwa kama hivyo.
Agreed. Totally agreed.
Agreed, eh?
Uh-huh.
Kaka G, bado wewe.
And then kwa ladies first.
Kizungu. Kizungu.
Si umeuliza like how do you fish yourself out of it? I think it's accepting the situation na finding the solution ama the root, then you tackle it.
Yes. Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm. Mm-hmm. Good. Yes.
Kaka G, self work.
Okay. Self work ni tuseme ni kujipigania mwenyewe, kujipambania, kujitoa pale ambapo upo kwenye umekwama, ujitoe, ujichimbue katika mchimbuko.
Mm-hmm.
Kitaalamu unaitwa chimbu chimbua. Kitaalamu ni chimbu chimbua.
Wala bin wala huyo.
Yes. Ili
Uh-huh.
Ni kama
Jimmy leo imekuja na Kiswahili, hajaleta na Kizungu.
Yeah, you're right. Uh-huh.
Just say, yani ni ile kujitambua kuwa hapa nilipo, I'm not supposed to be here.
Mm.
Kujitambua kuwa wewe ni mwenye dhambi.
Yeah.
In other words, yes.
Yes,
But now in the
Accepting, yeah.
yeah.
other perspective.
Ni kukiri tu makosa yangu.
Kukubali, yeah. Kukubali, like unakubali, yeah.
Kukubali mimi, okay. Mimi hata unapo ukienda kwa Bwana kama kwa Mungu unaomba, you
Exactly.
Yeah.
Exactly.
have to accept
Accept, exactly.
Yeah, accepting.
you are a sinner.
Juu ukikataa
Mm.
Yes.
hiyo situation itakuwa meaning utapata hiyo solution kwa sababu unakataa.
Yeah. No, yes.
Yeah.
Mm-hmm.
You do that.
Exactly.
That's self-love.
Thank you so much for your input.
Yes.
So I want us to talk about self-work. Like, how do we put so much, or how do we invest in ourselves to take us out of the mess? Okay.
Yes.
I remember the last episode I spoke about journaling, I spoke about praying, I spoke about everything, if you can remember very well.
Yes.
Those are some of the things that can lead to self-work or are part of the self-work.
Yes.
And also, as she said, accountability. You need to be accountable for whatever you've or you're going through or you've gone through in the past.
Very true, very true.
Right? You need to be accountable because most of us are not accountable for our stuff. You just like, as in, you just like the rosy part of life.
Kalale.
Like you just want, okay, things are not working out. Okay. Okay, no. You have to be accountable. This happened because I did this and this and because I messed up and I have to do 1, 2, 3 to take myself out of the mess.
Out of it, yeah.
So accountability should be on top of the list.
Yes.
Usilaumu mtu mwingine kwa vitu zako.
As for me, as I said in the last episode, I was accountable enough and I said, this is not my problem. In as much as it is happening to me, it is not mine.
Accountability.
Yeah. I was
Where are you?
Be accountable.
accountable for the part that I was able to do, which was journaling and praying. But for the rest of the part, I left it up to God. So I was accountable.
So many people are not accountable of that.
Yeah, be accountable, guys.
Yes.
Be accountable. Do you think you have a problem with accountability?
Yeah.
Da, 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 da.
Yes, men have
Man,
Accountability.
A lot of men, by the way.
that.
Yeah.
You do?
Yes.
Mm-hmm.
You have done a mistake, but you always
You don't accept. You
You don't
blame people.
don't,
want to own the mistake.
Yeah,
Yeah,
yeah, you don't own
don't
we tend
the mistake.
want.
to blame someone else.
Mm-hmm.
Nisingefanya hivi kama
You
Kama
mtu fulani
Haingekuwa hivi.
mtu fulani.
always, you,
angeniambia hivi ama angefanya hivi.
Which is wrong.
yeah.
Okay, umefanya mistake sahi, bro.
Kubali.
Tukubali hii mistake umefanya ni wewe umefanya na own it.
Mm. Mm-hmm.
Yeah.
Own your mistake.
Yes.
Yeah, it helps you to change.
Accept it, yeah.
Yeah.
And also, self-work is also a form of love to yourself.
Yeah. You love yourself, yeah.
Kabisa.
It is a form of love because sometimes we tend to think that love Love is just this beautiful, red, flowery part of life, right? But love is also loving the messy part of you, the ugly part of you, the everything part of you.
Yeah. The trauma that you have.
The one that is healing, the one that is wounded, that is love. Loving it, loving that part is love too.
Yes.
So love doesn't have to look like iPhone 16 Pro Max, bouquet of flowers.
Trips.
That could be love too. But also, loving this part that is wounded or broken, that also is love. So the more you embrace yourself and show yourself compassion for the wrongs you've done, you're loving yourself, which most of us don't do.
Yeah.
We are so hard on ourselves.
Very.
Very hard on ourselves.
Okay, kidogo nikukata. We are so much hard on ourselves kwa sababu gani? Labda what we did is so messy.
Yes.
Iko beyond vile unaweza fikiria.
Napita fahamu.
Yani iko beyond yani understanding. Tumefanya vitu ambavyo ni aibu kusema, tumefanya vitu ambavyo hata mimi mwenyewe nikifikiria hivi nakuta da hii hiyo nayo kuiembrace hapa
Nini?
Ni ngumu.
saizi uongo ni ngumu sana. Ndio maana inafika point yani unapata mtu hajipendi, like ako tu hapo hajipendi, yani anajiona tu, ah, mimi ni bure kabisa, unworthy, ya ndo mpaka sasa thoughts kama za kujidedisha zinakuja.
Unworthy. Which I learned about a certain perspective shift I learned not so long ago about the same thing about self-acceptance and everything. So this guy was saying like, okay, about being hard on yourself and everything. Assume ile part unataka you're going through it. Assume that maybe your younger brother or sister amekosea kitu, maybe amefail mtihani ama something, alafu anakuja anakwambia, "Hey Jimmy, I failed, I feel so terrible, nini nini, nimekuwa mwisho ama nimeanguka." Yani they feel not so worthy of themselves. Wewe ungemwambia nini? Ungemwambia nini?
Pambana bro.
Ungemwambia fanya bidii?
Bro, pambana ndugu yangu, haya ndo maisha, kuanguka, kuteleza si kuanguka.
No.
Nilikuwa hapo bro, tulia.
Exactly, but you'll say that in a
Go hard or go home.
In a kind of way, usikuwe harsh.
kinder way. In a kinder way, utakuwa like, this is not the end of life.
Don't be harsh.
It will be better next time.
Tatizo sasa, wajua tatizo nini Wanja?
Da, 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 da.
Kinda way.
Tumezaliwa watoto wa kiume watupu kule kwetu.
So you can't relate.
Ah, naambia bro, acha
Hapana.
Oh, okay, now I get it.
upuzi.
What?
Changamka.
Changamka bro.
Pambana.
Ujinga hapa. Simama.
Ungemuongelesha in a kinder way.
Kinda way
Unajitelezesha hapo,
Yeah.
nini?
So that kinder way yenye ungemuongelesha, take it back to
unajitelezesha kwa nini?
Jibebe pia wewe.
yourself. Give yourself what you'd wish, okay, or what you give to other people.
Shit.
Vile niliwaambia, you can't pour from an empty cup.
An empty cup.
So make sure you're full and overflowing so that ukuwe a blessing to somebody else.
Ndio upeane pia.
Yeah.
Self love.
Yeah. So let's learn to love ourselves, guys.
But time mtu umejipenda, hiyo self love itafanya uwezi accept kama hiyo, tuseme mtu anakuletea ujinga, yani uwezi accept. Unaona? Like kama mapenzi yenye ni unnecessary, yenye unajua itakuhurt, kila kitu negative kwa maisha yako, as long as you love yourself, huwezi accept that. You work on yourself. Na pia hizo vitu zingine zenye zinakuja zitakuwa positive kwa maisha yako, kwa sababu kama wewe mwenyewe una feel unworthy, sidhani kama vitu yenye inakuja kwa maisha wewe, yani utakuwa una accept anything kwa sababu hujaji accept wewe mwenyewe.
Exactly. Exactly.
Hiyo point ya love, unajua?
You attract what you are. You attract what you are.
Yeah, you attract what you are.
If you are a thief, you'll attract a thief.
Yeah.
If you are a healed person, you'll attract a healed person. If you are a loyal person, you'll attract loyal.
Yeah.
Hiyo lakini kwa
Uh-huh.
Hiyo haiwaki hivyo.
hiyo hapana.
Skia. Yeah.
Acha tuwapinge maana
Uone ikikuja huko mapenzi.
Skia. Skia.
Wewe kama vile kwa naongea huyu, haiwaki hivyo.
Ina work, skia.
How?
so many people wanapata honest person wanapata
Skia. Ona.
Maybe it's wrong timing.
Skia.
Wrong timing.
Like, yeah, it's wrong timing, but mostly kama unajua kitu unataka, let's say mimi najua kitu nataka, si ndio? Na mwenye anakuja ni different na yenye nilikuwa nataka. Obviously you will not, huwezi settle for that.
Exactly.
Si ndio? You cannot settle for,
Mapenzi ni ujinga nyewe mnajua.
don't settle for less.
don't settle for less.
Because what you want exists. Period.
Pia labda ulikuwa umefight kitu kama hiyo before, si ndio? That's why ikafanya ukajipenda, si ndio? Huwezi tena rudi kwa the same thing kwa sababu umesha learn. Unaona? Umesha learn kitu ulikuwa unapitia, yenye ulipitia before. So sidhani uta accept the same thing that you went through that time.
Yeah. So work, work, work on yourselves.
Kitabu ni agree na hii point yani.
You don't get it.
You still have a, you have on a 50-50 whatever.
Experiences bwana tuko nazo. Ndio maana nasema sometimes hiyo ni upuzi kidogo.
Ndio maana pia nimesema ni wrong timing.
Wrong timing.
Oh, niko na arguments lakini tu.
Wrong timing. Argue, argue.
Argue, just argue. We have time.
No, we don't have time.
We have time. Argue kidogo.
Yeah, leo ni wasichana. Yeah, wrong time.
Argue, argue.
Wapatia chance, argue kidogo.
Ah, leo,
Argue. Argue.
I'm kimya leo.
Defer.
Uko kimya leo. Kwa hivyo miwani haijakuja na wisdom.
Yes.
Hiyo argument tumesema tena hakuna.
Tunasema you argue.
Miwani imekuja na ujinga.
Hakuna bwana, tuendelee bwana, hakuna bwana. Hiyo point nimepotea, so nafikiria kitu cha kwangu maneno niko kimya. Sijui ni haki nini. Nimeflow.
Walikuwa wanasema labda wewe kama ni mtu leo alafu mpata mtu muhuni ni wrong timing. Labda ni wrong timing hiyo.
Yeah, the wrong timing.
Yule wako yule mwenzako hujampata.
Most probably it's the wrong timing.
Unajua watu wengi hata wako kwa ndoa na hiyo wako sijui ni wrong timing, basi wrong timing hiyo ikawatia kwa ndoa kabisa.
It happens.
Maana kuna watu hiyo timing hiyo yenye ni wrong hapo hapo ndo waka nini wakapata yule ambaye ni wrong na wakaingia kwa ndoa. Elewa.
Take your time.
Yeah.
Take your time.
Mwenye yuko she's right for you, Kaka G. She'll come. She'll come.
Imagine. I love one thing I believe in. Like when the love of your life comes, it will be so easy.
Yes.
Me, I tell God, me I want mine to be easy. Like I want to feel ease. Sitaki kusikia, yani sitaki ku feel like I'm struggling. Nikianza kustruggle najua,
Yeah.
Ukistruggle si hapo,
You'll
this one is not the one.
yeah.
know she's the one. You'll know she's the
I just know this one is not the one.
Yeah. Yeah, ukistruggle is
Yeah.
So it comes with so much ease.
not the one.
Kakikuja tu Kaka G, unajua huyu ni yule mpendwa.
Unajua, yes or no.
Kwa hiyo ni nini na happen huko ndo mpaka unajua huyu ndiye?
You just feel ease, at ease.
Yeah.
Yani
You don't
Yes.
ufeel ni kama you're doing too much.
fight.
Ushajiona mahali uko like, hey, ama namtext sana, ama ukianza kufeel hivyo,
Kama nafanya hizi vitu sana hapo huko, hapo huko. Ukianza kufeel tu you are doing too much in this
Hapo ndo.
Ama kama you are
thing.
Too much, too
being a nuisance to that person.
Bro,
Hapo toka mbio.
less, yeah.
hapo tukwambie.
Hapo hapo.
No, jua tu kabisa.
But if you are comfortable in that area, yani uko sawa tu hapa, yani uko sawa.
You can be yourself anytime, any day.
Yeah, uko authentic.
You don't fake.
Yes. You see that Kaka G?
Authenticity.
Hivyo sasa.
Miwani chanzo mambo yake.
Like, mtu
Unajua kuna watu wako uko kwa relationship but you una fake.
but una fake. Una fake ndo fit in.
Uko kwa relationship but how uko hauwezi ambia mtu wako anything. You have a good news, you have a bad news. Huwezi kumwambia yeye, unaambia watu wengine. So hata ni couple but anajua vitu za mke wake ama za mume wake kupitia watu wengine. Mpaka unashangaa, mbona
I really had to be in that kind of a situation.
Yeah.
sikujua mimi? Mbona nimefanya kusikia, unaelewa?
You're the first person.
Amesikia na best friend. But if she's the one ama he's the one, bro, anything that comes your way, anything good news,
You're the first person.
uko tu easy yani.
Mimi guys, I have experience, lakini I won't share it today.
Yes, uko tu easy yani mpaka nimuone huyu mtu nimwambie.
Say it.
Unasikia Kaka G?
Yaani unawashwa kabisa.
Tumetoka gigi kule, kuna kitu kimehappen. Nafika lini nyumbani mimi bwana? I have to tell my wife this.
Aish.
Yes. Unaona hata ukimwambia Harry hapa kwa njia bwana, hii kitu
Hallelujah.
Haiko enough,
kuna kitu yani
I feel the same.
haiko satisfying.
tuko sote pale lakini umepigwa simu ambaye okay, so tomorrow you can come to work. Yeah. But unaona kumwambia Harry bro, ile kazi imetiki bwana, unaona hapana. Na mbona uko happy bro, naambia
Kuna mtu.
Niko fresh tu, gig iko
fresh, tulia.
Ai, ai.
vizuri.
Kila kitu iko sawa.
Ooh.
Najisikia tu yani mpaka niambie huyu mwanamke bwana.
Ukaambia jinsia nyumbani.
Yes. Hii jinsia mpaka itambue hii kitu.
What a love.
What?
Yes.
Oh.
You are comfortable.
That is what I desire.
Yes. If you are not comfortable, toka mbio hapo.
Live.
Yes.
Usikae hapo, usikae hapo.
Yes.
Live.
We don't do that.
Yes, don't do that.
There's no time. There's no time.
Sikae hapo bwana.
Uh-uh.
Toka mbio.
Mm-mm.
You have to be comfortable, bro.
Run for your life.
Yes.
So this generation unaamini the right person bado yuko?
Yeah.
Yes, mine she's somewhere
Yuko.
Yuko.
there.
100%.
Yuko.
Maybe, but for me, I think mine she's outside the country.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Might be.
Yeah.
Could be.
Unaweza kuwa unatafuta hapa hivi na kumbe hayuko hapa, yuko kwingine.
She's there. Yeah. Unashangaa tu anakuvunja roho tu huko.
Yeah.
Kumbe yo ndio maana nimesema wrong timing.
Kumbe ndoto iko huko kwenye watu wanalipwa.
Lakini kuna vitu zingine zina seem to be right mazee, nyinyi mngejua.
Ha?
Kuna relationships zingine zina seem to be right, yani ukiangalia hivi ikianza anza hapo pale bado love bubble iko.
Bro, bro,
Una feel yani bado una feel yani
Everything is okay.
achana kitu kianzaanza.
relationship ndio hiyo.
Relationship kuna pale inafika tu inaanza kusink.
Yeah.
Sasa ikifika pale kwa ile sinking pale. Hii kama iko right, hiyo sinking hata inakuwa tu normal. Yaani unaona mnavuka tu. Lakini ikifika hapo kwenye ni hard sasa na una struggle bro.
Na iende.
Yeah. Inazama. Unapiga mbizi, unaenda iokoa. Pumzi zinaisha. Unarudi juu.
Uh-uh.
Hujaiokoa. Achana na hiyo kitu.
There you.
Sasa Wanja, how do you relate? How can we relate working on yourself na finding the right person?
This is what I could say.
If you put so much legit work onto yourself, when I say legit, I mean you're actively participating in that self-work. Si eti kusema tu, "I'm working on myself." You are actively working on yourself. That, as I've said, your energy will attract what you are.
True.
Your energy will attract, I'm telling you the truth, you will attract what you are. From personal experience, let me tell you something. When I started working on myself, as per episode 26, okay?
Yes.
Kama huja watch, enda watch episode 26. As I started working on myself, there's a lot of things I lost. A lot of things I lost. Na si ati not cutting off, not nini nini, not ghosting, nothing.
Zinaenda tu yenyewe, yeah.
Naturally.
Zinaenda tu.
Naturally. Hivyo.
Friends.
Hivyo zinaenda. Meaning they were not the right people for you. They were the right people for that person that you left behind. But for this new person, they're not the right fit.
Hawafai kuwa kwa hiyo maisha.
Exactly. So the moment you work on yourself, hata hakuna too much work, hata sijui, oh, sitaki kubongelesha sana.
Ni hivyo.
No, when as it is energy, it's energy. It happens naturally kabisa. Exactly.
Inaisha tu yani kweli.
Kabisa.
Hivyo.
Na ndio
And no bad blood, no beef, no blocking, nothing. Hivyo. It just goes.
yeah. Naenda tu.
Na mko fiti.
Ukionana tu hi hi.
Lakini ile kama kitambo, it's gone.
Yeah.
Kama una nini fresh kabisa.
So I really believe in working yourself and getting positive results. I fully believe.
I've been working on myself.
Right? Mm-hmm.
That's nice.
I've been working on myself, guys. I still work. Yeah, it's working. So what I've learned is that when you are working on yourself, just be ready to say goodbye to
Yes.
To
Yo,
anything.
many things.
what? Hey.
A lot.
Yeah, just be ready to say goodbye.
Hata ile kitu yenye you are not ready to lose, be ready to lose it.
Yeah, just be ready.
Basi I think this generation tunaogopa sana ku put on that work on ourselves kwa
Kwa yeah. Ku lose.
Yeah, 'cause kuna vitu
sababu
Yeah, kwa sababu ya
We are afraid
vingi sana
tunaogopa ku lose.
lose.
yeah,
Yeah.
to face the reality.
kuna vitu vingi sana uta lose, bro.
Yeah.
Mm-hmm. We are afraid to face the reality.
Yeah.
Yeah, kuna zile vitu zinafanya tuna feel comfortable na kumbe hata si right,
Yes.
Right.
Si right, bro.
ndo tunaogopa kuzi lose. Ndo maana most of us are
Ndio maana, yeah.
Sasa ukiona una feel comfortable, jua kuna kitu unakipata
not working on ourselves.
Exactly.
for that time.
Be ready to lose, yeah.
Hiyo kitu lazima itaisha, bro.
And there is no growth in comfortability, guys.
Yes.
Hakuna, hakuna, by the way.
Growth is not comfortable at all. So if you're working on yourself and you feel like, oh, I'm resting up, there's nothing.
Amka.
You'll feel it. You have to feel it. Yes, you'll have to feel it.
Kuna vitu vingi sana utasema goodbye.
Exactly.
Very.
Vitu vingi na you have to be ready before.
You have to. You have to.
Ukianza yani kuwork on yourself, uko ready.
You have to.
Kuna vitu vitapotea, vitaenda.
Even leave alone our friends and everything. Even for yourself.
Be ready to lose, to make yeah.
There's habits you were doing back then ambazo huwezi rudia, lakini you'll still have the urge because that was still you. And she's still calling or he's still calling. But how on business are you? Are you standing on business? Or when that person calls, you'll go back. If it's to addiction or anything or anything. So it's not about losing even friends, even yourself.
Maana kama ni addiction nayo ni hard.
There's just gone Jimmy, gone Harry, gone whatever. Are you, when that person calls, will you go? Are you ready to go?
Gonchula.
Yes, guys.
You can never be serious, my brother.
These guys.
It gone chula.
Oh, Kenyama.
Sasa natoa mifano ya majina.
Chula had to come.
Chula Chula lazima aende bwana.
Chula had to come.
I think we need to find this chula guy.
Nafaa mtafute.
Okay, yeah, that's it.
So that's it. That's it. That's it.
Yeah.
So when you work on yourself vizuri, ile kitu una desire kupata, hiyo ndio utapata.
You attract.
Yeah.
Because quality attracts quality. Yeah.
Hapo yani lazima kuna ile hapo sasa kwa watu utakuwa na ile ya kuwa the person you know wageuke wawe the person you knew.
You knew, yeah.
Hapo ukianza kuwa yourself.
Strangers. From friends to strangers.
Watakuwa watu ulikuwa unajua, sasa kwa watu unajua wamekuwa watu ulikuwa unajua.
Yeah.
Nilijua.
Nilijua hao watu. So you have to be ready, kaka G.
Be ready.
Be very ready.
Now when it comes to working on myself, we
Ni kama leo unatuhoji. Kama unatuhoji sisi tunakujibu.
topic ni yenu, mimi si mnanifunza bwana.
Sasa yeye ni Dada G.
Tunakuanga na time frame.
No.
Sidhani.
Time frame, yeah?
Like tuseme okay, I'm working on myself and najipea hizi 14 to work on myself, nione vile kenye kitatokea hapo after 14 days.
Yeah, work on yourself.
Huwa kuna time frame ama ni mpaka pale utakapoona uko sawa?
I don't.
I really think, like to believe that there's no time frame. However, what are you working on?
Yeah.
There's things where zijieka time frame ya 2 weeks.
Physically, yeah.
Kuna vitu they need time for you to drop them.
Unaona? Kuna vitu zinataka time, but again, don't take too much time. You understand? Don't take too much time.
Enough time.
Just take enough time.
Enough time, yeah.
Yeah. But don't take too much time, because the moment you take too much time, Utazoea discomfort mpaka unaona tu, ah, this is the right place I'm supposed to be. Wewe utasahau you are growing.
Pole pole.
Utakuwa like, ah, ni kama nimefika, ni kama bado, ah, I think this is the right place. So give yourself enough time.
Naona like kama you are working on yourself physically, sema nataka ku lose weight, hiyo ndio unaweza sema 2 weeks ama one month.
Jipate.
But ile emotions ama nini ile yenye iko ndani yako kabisa, I think that ndio enough time. Hiyo inataka enough time, not too much
Exactly.
Hiyo kupunguza mwili ndio ifanye maisha yako yote.
time but enough time. No.
My friend, ukizubai narudi hiyo mwili.
Nilikuwa
Kama wewe ni chibonge, narudi chibonge.
naona dem mwingine pale TikTok alikuwa anasema, "Give me 5 months." Alikuwa mkubwa kabisa. After 5 months alikuwa fit, unaona, alikuwa amerudi mwili mzuri.
Exactly. It was a
So yeah.
But hakuacha working
reasonable time frame.
Yeah, obviously huwezi acha.
up. Once akiacha
Tunasema yani hiyo point ya
narudi
Anarudi nusu.
ku lose,
chibonge. Yes,
We are trying to give an
not
yeah, oh,
example.
maintaining. We are saying losing, not maintaining.
yeah.
You will maintain, but tunasema hiyo ya ku lose. Yeah.
Lose, yeah, exactly.
Again, ukiunderstand kwamba growth is not comfortable, you won't sit there for too long.
You will not.
You won't sit. Manake, if you're uncomfortable, as in if you're not comfortable, you won't give yourself a lot of time. Yeah, you won't give yourself a lot of time. So give yourself reasonable time. I would say reasonable time.
Yeah.
Yeah.
Mnipe points tu. Sasa is healing part of
Self-work.
Yeah.
self work?
Absolutely. Absolutely.
Very.
It is.
How? Mimi sijui bwana.
It is. It is.
Healing from heaven. Si sasa si umeaccept, si ndio? When you accept, tulisema ukiaccept situation yenye una nini, si ndio? That unajipea time ya kuheal pia. Umeaccept, you are healing from it. So pia I think that's ni healing process pia, like, si ndio?
And healing is also work because you have to mourn the person that you lost.
Yeah. Yeah.
You have to mourn that Jimmy that you lost.
I mean, yeah.
So that is work. Mourning is work. It is.
No, ona tena.
You don't like necessarily literally mourn, but you just take your time to like say that I'm no longer this person.
Mourn, yeah. Yeah.
This person is now gone. I'm a new person. Like,
You were there
Goodbye.
exactly.
once. Yeah.
Goodbye.
There are habits that you're addicted to that you don't have, you can't do anymore.
Yes.
You mourn those habits.
Goodbye.
I don't mean like you mourn and you start to cry. Da, da, da,
Lakini umesema kwamba
Just right.
kulia kwa mwanaume ni fresh.
Kumourn meaning doesn't mean to mourning like
It is.
Morning haimaanishi kulia,
kulia,
There is mourning and
bro.
kulia.
Na huyu hapa Nagi na history yake huyu
crying. Yes.
Oh.
amesema not necessarily ulie. Lakini
Mourning is just a feeling of like, okay, now I'm not that smoking Wanja anymore, that whatever drunk girl anymore. I'm not that gossip girl anymore. Da, da, da. You have to mourn that person because it is not easy to
Okay.
oh,
leave back something that you are used to.
Yeah.
leo wewe Kilifi nzima tushajua.
Part of your life. Yenye ilikuwa part of your
I'm a good girl.
Apate kachupa huyu.
Usijaribu hiyo kitu. Don't do that.
Good girl.
Takuwa wasiwasi sana kwa sababu siri zangu zote.
Ako nazo.
They are so safe. Very safe.
Amebeba, amebeba.
Kuna package ya masiri bwana.
Unakaa hapa na yeye.
Very safe.
Niko naye hapa sasa kwa mpaka arudi
Ukikaa kuondoka naambia
Akiongea unaweka kwa mdomo.
sober.
Nikijam kidogo asha apologize by the kidogo hivi.
yes. Okay. Kijana anaambia I'm sorry.
Ama unafunga mdomo.
Ah, Wanja, please,
I'm really sorry.
Mpaka arudi sober.
please, you know.
I'm sorry, please.
Ama akiongea tu unafanya
So working on
Healing is also self-work.
Yeah.
yourself. Okay.
Yeah.
That's nice.
Kwa sawa kabisa hiyo. Umesaidia mtu mahali pale.
Mi nimelearn.
I really hope so.
Mi nimelearn.
Umelearn?
Yeah.
Okay, that's nice.
So guys, heal.
That's good.
Heal.
Let's heal.
Huh?
Let's heal.
I'm telling people to heal.
Sisi ama unaambia watu?
Let's heal.
Every people at home and also pia nyinyi.
Okay.
Yeah.
Yeah, if you, yeah.
I'm healed in Jesus' name.
Amen. Amen. If you
Kwa kupigwa kwake.
Tumepona msalabani yote yamekwisha. Ni nyimbo hiyo.
Au sio? Uko vizuri Mavoko?
Yes. So, yes, yeah, brother moment bwana, mtuachie bwana Kaka G.
brother moments, 1 2 1 2.
Sasa Kaka G bwana.
Nipe maneno.
Swali swalisha.
Swalisha.
Ah, listen, mbona tunapenda kusema swali swalisha? Sisi ndio tunafaa kusema swalisha. Last Ah, uliza tukujibu.
Sasa mnijibu. Last episode ilibidi nilitulia kidogo afu nilikuwa na msemi kabla niseme mwenyewe.
Ah, ah,
Haya.
Swalisha.
ulisema niko kwa lekwaje?
Haya, swalisha, swalisha.
Swali.
Swalisha.
Swalisha.
Yes. Okay, guys, thank you so much for coming. Sasa iko hivi.
Asante sana kwa kuja.
Lucas ni nini? Nimesahau hiyo swali nitakuuliza jamani.
Lisome ndugu yangu kama uko nalo.
Yes. Is it bad kupokea gift kutoka kwa rafiki yako wa kike na uko kwa relationship?
It's not.
Gifts, me I think gifts kwa upande wangu mimi. Gifts, okay, si, okay, let me wacha niweke tu hivyo, in quotes ni vitu common. Okay, zina feel special sawa, lakini At some extent ni vitu common. Sioni vibaya mimi kaka G wako mtu aje
Hapa unielewe sasa.
anizawadishe.
Si wako, si wangu mtu mimi. Si wangu mtu mimi bro, hiyo ni haina shida. You are in a relationship.
I'm in a relationship.
Your friend, another gender, gives you a gift. Tuseme hivi, una date Wanja. Kakenya ni best yako, aku gift.
So hiyo swali inaenda kwa Wanja ama inaenda kwa Jimmy?
Inaenda kwa nyote.
Wote wawili. Okay.
Is it bad?
Mimi sioni ubaya.
Wanja as a girlfriend.
As a girl or as a girlfriend?
Understanding girlfriend.
As a girlfriend.
Kuna girl na girlfriend.
As a girl. As a girl.
As a girl, I think it's okay.
Yes. It's okay for a man to be gifted by another man, by another girl.
Yeah.
Who is this another?
Yeah.
Is it somebody I know? Is it somebody? Is it a stranger?
A friend of him. Just a friend.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Unamjua mjui, but she is a friend to him, to your man.
Okay, wait kidogo Wanja. Let me argue kidogo. Yeah, it might be a problem kama my partner hamjui. It might be a problem.
So haitakuwa problem kama anamjua.
Kama anamjua na anajua vile na anajua tunafanya nini na anajua zile boundaries zenye tumeweka, it won't be a problem.
Like say you are in a relationship, then Wanja akugift huko sasa.
Mwenye katika maisha yangu anamjua Wanja,
Unasema basi
Ananijua vizuri.
ni yule wa podcast.
anajua Wanja ni watu TUKUTANE.
Lakini tu somebody from down the road ati sijui ni Sarah, sijui kutoka wapi.
Sara wa chapati.
Hey.
So that's hiyo pia inani bring to this question yenye niliuliza episode kadhaa hapo, episode fulani hapo yenye can you allow your man to help another woman? Kiwa nyote. Mbona unaniangalia hivyo?
Define help.
Hapana, nasikiza. Nasikiza. Inategemea help ni gani. Which kind of help?
Help, just help.
Simtulie understanding girlfriends, tunasaidiana tu.
Kwa mfano tuko in a public place, like
No, we are not understanding girlfriend.
Yes.
tuko hapo Kilifi Plaza pale. We have those doors. Yeah, tumefika pale mimi na girlfriend yangu, si ndio? Then there's another girl. Si unaona? So tumefika pale na kuna msichana. So mimi nifungue mlango, nimwambie yule msichana mwingine ingia. Then yeah, like a gentleman.
Like a gentleman that you are.
Then nimwambie girlfriend yangu tuingie.
That's
Ama tunapita kwa njia ya public place. I see that girl having too many luggages zenye zinamsumbua, anaangusha angusha kwa njia. As a gentleman, nimsaidie ile carrier bag zake za kutoka shopping, nimsaidie mpaka kwa gari, nimwekee. Then nirudi kwa mke wangu tuendelee na safari.
Alafu you have a dramatic girlfriend hapo hujambebea handbag.
Mbona umechoka?
Inakuwa issue.
Ai, ni tunabebea, is it bad?
Okay. This is what I would say. I wouldn't be offended, but I'd be jealous.
Okay.
I just want to be honest.
Wewe kukuwa offended.
I wouldn't be offended at all.
Uko hapa tu, ni vile unakaa tu.
You'll be offended.
Will be usidanganye. Wewe hiyo utakuwa offended, hiyo wivu itakuwa.
Utakuwa offended. You're whatever, man, but how often are you doing those things to me? How often are you doing those things to me?
yeah,
How often in the house or wherever we are?
Unajua si midfielder.
Uh-uh.
Si watu ambao tunacheza.
nacheza hii
Tunapiga
Let me ask this thing.
game.
midfielder, tunapenda kusaidia bro.
How often do you help me?
Yeah.
Kama tumekuwa nawe for a while na sijaona hata an effort of maybe trying to do this and this, this, alafu kwa public you are trying to be this nice guy.
Okay.
That is questionable.
You are going.
But if kama hiyo ni character yako,
Uko ashaachwa tayari.
Naenda.
kama ni character yako, and I feel like it is not wrong to offer help at all. It is not wrong.
Okay.
But it is the manner in which the help is offered and how often is that help offered?
Okay.
Yeah.
Don't be just too there for that. Okay, I wouldn't want to say for that person because I'm assuming you are too different in different places.
Don't be available.
But again, reciprocate that to me.
Sasa wewe si hautaki msaada hapa. Sisi na wewe tunatembea.
Sitaki.
Hakuna kitu naweza kusaidia sasa hivi.
Sasa hiyo in that moment. Some other time.
Okay. Mimi nakusaidia anytime.
Yes.
Nakusaidia anytime if you need that.
Sasa sikia, we jiweke sasa kwa hiyo situation. Ni demu wako ndiye anasaidiwa.
Na nikiwa hiyo haiwezi, utamsaidiaje demu wangu na mimi niko naweza msaidia?
Ama yeye ndiye ameenda akasaidia. Si like
Double standards ndio hizi. Double standards.
Hapana, unaona huyo demu hana chali yake pale. Mimi anaweza msaidia. Kama angekuwa chali yake pale anamsaidia, ni sawa. Mimi niko na wewe hapa.
Sasa ni carrier bag, surely carrier bag.
Na sina mwanguka anguka.
Carrier bag.
Akishika hivi naanguka jameni. Niko hapa na wewe. Unasikia? Mbona kusaidie?
unaona venye amesema jealous. Hiyo I think that Obviously, yeah.
You have jealous, oh. Okay.
Lazima hiyo naye lazima. Why?
Imagine it has to.
Why are you doing it?
Jealous, oh.
Yeah.
Ah, it has to, man.
Okay.
Kwa hivyo nyinyi kama mnasema tukiwa sote mimi na wewe manzi yangu, alafu manzi mwingine apite, nikimcompliment ni issue.
Have you complimented me that day? Have you complimented me?
Yes.
Have you complimented me?
Ushawahi.
Tukitoka nyumbani.
No, si ni vitu normal mimi na wewe
Ah.
Okay, sikia.
tunafanyana nyumbani na kucompliment tumetoka nyumbani, umeng'ara mpenzi,
Unaona kama unafanya hivyo?
Ah. Mimi, it is not wrong.
twende zetu.
Lakini the manner.
Yeah.
I have a problem with manner.
Yaani amepita tunaambia
Manner. Ati, eish, hey, your dress.
girls.
Alafu the body on the dress. Alafu the earrings. Ah. Just say she's smart.
Unakaa poa.
She's smart. Ako anakaa poa.
Yeah.
That's enough. Lakini details is giving
Na hamtaki details. Sasa okay, ndio maana hatuwezi elewa. Next time hapa atasema we need details, tuambie kila kitu. Sasa hizi
to us. To us.
To your woman, not to other
hapa anasema hataki
Not
women.
details.
si nje.
Sina kupia details za vile nimemwona ako
Yes, to your woman.
Ah, yeye wanawake pia ameambiwa
smart, ako vizuri,
No.
asubuhi.
Mm-mm.
amevaa kitu fulani.
Yeye pia asubuhi aliambiwa before atoke kwa nyumba aliambiwa.
Ako na mtu wake.
She's full of those details.
Yeah.
Ako nazo mingi sana.
That's why anakuambia I know.
Kwa hivyo hufai kumuongezea.
Mwambie tu hiyo. Also, apart from mimi being jealous and everything, I think some people might take it offensively. Mademu mwingine huwa hawafeel vizuri kwa compliment.
Yeah.
And this is a real thing. Wewe unadhani anasikia ati sijui, oh, sasa nimemwambia yeye nini? Ah ah. Wewe ana feel like, so this guy. So just be neutral. You're gorgeous or you're smart, you're beautiful, hivyo. Lakini usiko you're gorgeous, you know your figure, your shape, your nini, your head, your hair.
Usiongeze.
Ah ah. That's not your work.
Me I think nyinyi madem kwa madem ndio mkianza kucomplimentiana huwa mna feel insecure, unakuta huyu ni kama anasema tu hivi lakini hapendi vile niko. Naelewa? Umeelewa point? Hivi wasichana vile mko.
Females. Ah ah, female.
They will always find a reason.
Ah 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 ah. Let me tell you something about women or girls. I don't think we love each other.
Hatujaongelea, si mnajiongelea wenyewe.
Genuinely, I don't think.
Hatujasema kitu sisi.
Sawa.
I have to call girls out.
Dada wewe mwenyewe ulicomment ukasema tunaongelea sana wasichana.
I have to call girls out.
Wanajiongelea wenyewe tafadhali.
Sio umesema, sio umesema, ni mimi nimesema.
Hatujaongelea. Hatujaongelea. Wanajiongelea. Yes.
Just to be clear.
Yeah.
I think ladies huwa hawapendani genuinely mostly. Wako wanaopendana lakini kuna wale ambao they just do just because.
Yeah.
I'll give an example. Give an example. Nataka watu wanielewe.
Waeleweshe, waeleweshe.
Mnaenda kwa event. Kila mtu ametake time yake, huyu amevaa kwao, huyu naye akavaa, huyu akavaa, kila kitu, kila kitu. Alafu mkimeet sasa, huyu anaona aish, huyu amevaa ile earring ambayo mimi ningevaa ningerock, lakini sijavaa. Sasa unaona kama ukirudi kwenda ukienda event unaona kama umeniigiza. Alafu unaona kama bado ukikaa unaona kama una ban. Alafu yani there's that, alafu unaona sasa unakufanya wewe na mimi, you just feel a lot of resentment
Mko na mambo mengi.
So hiyo event yote utakuwa mtu hauna raha
towards me.
Hauna
sasa.
Huna amani kwa sababu tena huwezi mwambia you look better than I do.
amani. Yeah.
That is the problem.
Hiyo ndio big difference ya sisi wanaume. Mimi naweza enda mwambia Harry, brother umeua hii maneno. Leo uko vizuri, umeng'ara yani.
Umeng'ara. Si umeng'ara tu. Kwani hiyo ni kitu ngumu kumwambia mwenzako umeng'ara?
Yo, ladies, it's a real thing. It's a disease. It's a disease. Tunaambiana yes, lakini zingine hazitoki from a genuine point of view.
Not from the, yeah, not genuinely.
Okay.
Unasema tu.
Hazitoki from a genuine point of view. Kwanza kama mwenzako ameban, amevaa vibaya ama kitu ni mbaya. Ukolekana kwanza simwambii ndo sasa ban ndo sasa mimi ni shine.
Yeah.
We've been there, we've been there, we've seen it.
That is witchcraft.
Okay. Yeah.
That is sorcery.
A concentrated witchcraft.
That is sorcery.
Baba.
Yes. Konki.
Hiyo uchawi iko another level.
Haijakuwa diluted hii.
Imefika hapo optimum hapo.
Yes.
Exactly.
Distilled witchcraft.
Si concentrated tena.
Saturated.
Yes.
Yeah.
Manipulate.
Wewe. Wala.
Tosha.
Wala.
Tosha Harry, tosha.
Yaishe, yaishe.
Tosha Harry, tosha.
Like, and that is what I feel about female friendships.
Yeah.
And I wish we could love ourselves like more genuinely.
Like,
Like I really love seeing women like together, doing things together, going for picnics together. I really admire.
see,
Like in
that's why wanasema an enemy of a woman is another woman.
Huwa inaenda kwa muda sana. Za woman.
it is.
Yeah.
Niliwaambia last time, tuliongelea hiyo
It is.
An enemy of a,
kitu.
It is.
Yes, au ni za woman za
I really admire women's connections of friendships and everything. Yani wakifanya vitu pamoja, pictures and everything.
men.
Yani wanakaa tu vizuri. I really admire. Lakini sasa ukijileta sasa in real life, when you look around, you're like, oh.
Yes, hata mnasema hata mkienda nini mnaganya bills basi.
Lakini ni kwa upendo. Imagine si eti tunagawanya eti, imagine it's for I'm telling you the truth.
Si kwa upendo.
yeah, si ati kwa sababu ya
It is out of love.
Hiyo upendo sasa
nini ya
It is, ui.
inafaa, okay, let me treat you guys today. Guys.
Si eti hatuwezi treatiana.
kutreatiana iko, yeah.
Inaweza, lakini sasa kuna ile ya tunaenda maybe ni road trip. Sasa wewe tutoe pesa fulani, this is for the fuel, this is for the food, snacks, da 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 da.
Yeah, lakini kama ni date night, new drinks and everything, one can say, "Oh, I'll do this."
We can.
Lakini kitu long term, we have to come together.
Hawa kaka G hawa hawezi anza meeting randomly out of nowhere, that meeting ishaanza kama wanaume vile tunaweza fanya. Hamwezi.
Lazima tuitane.
Yaani ile mmeonana tayari mahali tayari mmeonana tayari na mwanze kudiscuss masuala ya Kenya, masuala ya wanaume, masuala ya yote, swala lote ambalo litatokea pale, hamwezi nyinyi.
How?
We have to plan.
Maana mmejaa wivu.
We have to plan.
Si ati wivu. Lakini I have to admit that wivu exists in women.
Si wivu ya.
It does. I'm telling you it does.
Kwa ugonjwa.
It does. Yaani unaangalia kabisa mtu anaona tu dem ni mrembo. Lakini mtu anakuambia, "Eh, sasa huyu." Unaona kabisa ni mrembo, hana hata flow hana. Lakini somebody else is like, hiyo dress hata angeifanya hivi. Ama hiyo belt angeshukisha chini kidogo.
Angeifanya hivi.
Ama kwanza backhanded compliments.
Wanatafuta makosa kwa kila kitu. Yeah.
You know that person is not a real person. Ati uko mrembo lakini hiyo nywele ungefungia hapa.
Hii nywele ungeisuka hivi.
So you know myself better than I do.
Yeah.
Men,
Ai, eh.
Women friendship
Ah ah.
ni Zoom nikwambie.
is fake.
Ah ah.
Men, take 23 hours to fear women and one more
No guys, ah ah.
Yes.
to fear them the most.
We are not that bad. Imagine we are not that bad. We are not that bad.
Yeah.
They're good people.
We are very good. Ni vile tu watu wengine wana need to change.
Yeah.
Good people.
We are very good people, by the way.
Yes. Some women need to change, boy.
Yeah.
They need to change.
Some.
Yes.
Na hiyo kitu ya kuhold back inafanya hata mwenyewe huwezi grow.
Some. Yeah.
Ukikuwa huwezi mwambia mtu ukweli, wewe mwenyewe pia hiyo siku ingine utamess, mtu atakwambia ukweli. Yes, so normalize being nice to other people and being true to other people.
Let's normalize. Yeah.
It will make it easier for you to be true to yourself.
Yeah.
Being genuine.
Lakini anza kuwa genuine to yourself kwanza, ndio wewe unaweza
Genuinely. Yeah.
Exactly.
ambia
Because kuna mtu ako hivyo, unajua ako na a lot of self problems.
I think pia ladies you accept competition on accept venye huyo amesema kama ako sawa, mi siwezi nikamwambia like siwezi anja unakaa poa kwa sababu mi naona sikai poa. So you accept that competition iko.
Exactly. Iko.
Yeah.
Na hiyo si kusema kwamba nikifanya kitu kibaya usini correct. Hapana, not at all. Lakini nitarudia tena, manner, tone.
The manner in which
How do you, unaniongeleshaje? Mimi niongeleshe vizuri, by the way.
My friend, nenda katoa hiyo dress haikutoi vizuri. Toa hiyo kitu.
bro, hiyo shati hapana bwana,
Hiyo sasa hatuwezi, hiyo hatuwezi.
Ah, hiyo ndo fresh sasa. Nataka nikaanze kusema
Sasa for men it works, lakini for ladies it doesn't.
it doesn't, yeah. Mtu anaona
Au mwambie tu, "This dress is not fit for this occasion.
yeah.
I think you should do this and this." Nipatie hiyo shida na nipatie solution. Lakini ukinipatia shida peke yake niko like, so nataka nivue alafu.
Sasa shida nayo hawa pia wa correct as a man, unaweza wa correct na upendo kabisa.
na kwa upendo kabisa yani,
Ukaambia, amekwambia how do I look? Ukamwambia kabisa.
hata hujaongea
Uko sawa hiyo. Ama hata bado uko akasema tayari nimejua tu utaipenda.
ashaenda tayari. Ndio
Hey,
Body
tunafanya
sijaongea kitu.
language, body language.
No, sijaongea kitu bwana.
Body language.
Hapana bwana.
Pia unavaa lakini hauko sure. Sema hiyo unavaa lakini hauko sure. That's why unasema nilijua tu utasema si poa.
Nini ndio uko sure? Sasa wewe mwenyewe ulikuwa unajua kabisa hii, ulikuwa unataka sasa mimi nikusifie.
Meaning wewe pia ulivaa but like
No, wewe kama uko sure toa hiyo kitu kwa mwili bwana. Hiyo kitu itoe kwa mwili.
Kazi yako ni gani?
Mimi acha nikwambie hiyo kazi sitaifanya kwa ni compliment mtu daily unitoke.
Kazi yako ni gani? Wewe I'm telling you utadu.
Hey, vaa kitu smart ni compliment.
Utafanya.
Mimi unaona mimi ukiniuliza nitakuwa daily nakwambia you are good. That's all. Uko sawa kabisa.
Usikuwe hivyo.
surely.
Time. Kwanza kama tumechelewa, utavaa madhogodhani daily.
Twende.
Nitakwambia uko sawa twende.
kwani kazi ya kioni nini huko ndani?
Yes. Hiyo ipo bwana.
Unaniuliza mimi huku tena.
Utafanya. Mimi nakwambia utafanya. Mimi I'm telling you.
Kuna kioo alafu kuna wewe.
Sasa okay, mbona hujauliza opinion yangu kama utavaa hiyo dress? Umekuja uko on that dress up, tuseme this navy blue or blue roll blue thing, sijui rangi yenyewe hiyo.
Whatever it is.
Umekuja umevaa hiyo. Umeniuliza opinion, nakwambia uko fiti.
Uko sawa, arudi ndani akachange.
Arudi tena akachange. Sasa mbona umeniuliza?
Sasa ulikuwa opinion yangu inasaidia nini? Mbona umeniuliza?
Kama na feel maybe opinion yako si genuine. Unajua, let me tell you, body language is a real thing.
Aya.
Expression ya kwanza hivi.
Ukisema ati iko sawa. Ah, iko sawa. Kuna iko sawa na iko sawa.
Iko sawa, twende tu.
Number two is wrong. You don't tell a lady iko sawa.
What do you ladies want?
We want affirmation.
Words of affirmation.
Affirm us.
How is my dress? Hiyo dress iko fiti, twenzetu. Kuna kesi hapa.
Hakuna case.
Sasa mbona urudi tena ukachange nguo?
Tunakwambia sasa it come vile unani compliment sasa hivyo ndo itakuja.
Si cha compliment. How do I look, babe?
Vile inatoka.
Dress iko fiti.
Uko poa.
Twende, tumechelewa.
Hapo sasa unakosea.
Kwanza hapo mahali unaharakisha unakosea.
Ati toka tuende, nitajua ni vile unachelewa.
Meaning iko poa, unasema iko poa juu tunachelewa.
Mimi na compliment huko nimefika kwa mlango.
Nangoja kwa gari huko.
Au ndio ile tena nimekupa mgongo kabisa. Wewe twende bwana.
Uko sawa?
Wewe twende bwana.
Hata hajavaa kaka G labda pengine.
Wewe twende bwana.
Nakaa uko sawa?
Wewe twende bwana penye huko uko sawa bwana. Unaelewa? Nikikwambia mimi uko sawa, uko sawa bwana, twende.
I think reassurance ndio inaua sana relationships nyingi.
Reassurance. Unajua inatoka wapi hiyo kitu? Do you know where it stems from? Because ladies have a lot of insecurities.
Yeah.
At least mshajisema.
Ni ukweli?
Ladies have insecurities. Body, whatever, body dysmorphia, a lot of things, you understand? So sometimes I feel like nikivaa fitting dress, sitoki vile ningevaa nikivaa maybe a ball dress, you understand?
A lot of things. Yes.
Lakini sasa we affirm me like, okay, you look perfect. You look perfect. You good.
Kuna vitu vingi kaka G. Nikwambie kaka G, kuna pahali niliachwa kaka G kwa sababu ya ujinga.
You know. Oh, hiyo kitu yako kutoka kwa mwanzo. Nimekwambia.
Hapana, si hiyo. Lifanyaje basi kaka G? Kuna dada fulani pale. Sasa yule dada bwana, saa yake ikakatika. Akiwa anapanda kwa bike, saa yake ikakatika. Ile saa mimi sikuhusika nayo kabisa kaka G.
Imekatika na huku kujihusisha kabisa.
Sikujihusisha nayo kabisa. Dada akaifunga mwenyewe, akatatizika mwenyewe kuifunga mpaka akaichukua kwa bagi akaweka kwa bagi.
Maskini. Surely.
Sasa si ni yako, shwari nini?
Surely.
Saa ni yako bwana. Saa inihusu.
Effort, effort, effort.
So after hapo sasa nimefika home sasa naambiwa okay.
Yeah.
So huku sasa
So saa hatuwezi nisaidia
Exactly.
msaidia kufunga
Kweli,
Na zile kubwa kubwa
kufunga saa.
yeah.
utanisaidia kweli?
Yeah.
Saa hatuwezi nisaidia.
Sasa unaona ana struggle, unaona kitu yenye mtu ana struggle, si unamsaidia
My
Na
kufunga kama wewe
friend.
wewe mbona hukumsaidia?
mwenyewe?
Mbona hukumsaidia pia wewe?
Yeah, mbona hukumsaidia? Mbona hukumsaidia?
Sasa mimi na saa wapi na wapi?
So, unaona sasa.
Si ati umtengenezee, at least umuokote mwambie haya, we'll fix it.
We'll fix it.
Ama tumpatie ya tutafanya.
Yeah.
Ama tano tena kaka hivi.
Lakini sasa unamaanisha hiyo shida yake ni yake.
Sasa hiyo ikachangana gani? The same day tumetoka ndani kwa nyumba, amevaa nguo yenye alijisikia hii ako sawa. Sikumwambia. Mimi ndio najua hayuko sawa, lakini sikumwambia.
Ah, hiyo ndio
So
Surely.
makosa sasa kaka G.
okay. Sasa nilizo pia kaambia kwa sababu mimi nachelewa bwana, kwenda nyumbani. So akatoka pale nje, ile mlango ya bike ile yeye anajihoji peke yake. Ajiangalie. Yote anajihoji peke yake, anaona mimi siko sawa.
Surely.
Ako meeting kwake kwake.
Akajienda tu mkutano tu peke yake peke yake mpaka akasema nakuja.
Akarudi kwenda kuchange.
Akarudi tena akabadilisha, akarudi tena. Hapo anaanza sasa, yaani ulijua kabisa siko sawa leo kuna bia. Akamwambia, my friend, hizo nguo ni zako. You have them there at your drawer, at your closet.
Kwa nini
So hizo nguo ni zako. Zote ulitengeza, si ndio? Yes.
kitambo ununue hii nguo ulikuwa unaipenda?
Yes. Sasa ni nguo gani hiyo? Nguo iko hivi. Iko na lisuti lake. Iko na katop kake, iko na lile lingine li cover up lingine linaenda mpaka chini.
Cover up.
Kumaanisha hii ni double double. Hii ni kaunda. So ukivaa uko sawa.
Uko sawa?
Yes. Sasa ilibidi arudi, akaenda kuvua hiyo suti, akavaa ka dress peke yake ile kaunda. Pia yes, twende bwana. Wewe si subuhi.
I can change, imagine.
Hurry, hurry. Change, yeah.
Change.
Okay, I'm speaking on behalf of my brother. My brother did that.
We know it's you.
No, it's you.
I know your capability. I know you very well.
It's you.
Ilikuwa cost hiyo ndugu yangu.
It's you.
So, hapana, mimi nilikuwa nawaletea tu nyinyi, niliona video. That's a video bwana. Niliona video mahali.
Sasa hiyo na iwe funzo.
So, mwanaume alifanya hivyo. So nikawa naleta kwenu ya kwamba umevaa mwenyewe nyumbani.
Na iwe funzo.
Hiyo umevaa mwenyewe nyumbani. Hizi vitu hata nikaona hii.
Ingekuwa hela hapo ingekuwa ndizi fulani.
Kwa hela lakini kitu
What's wrong with these people?
Hadi mimi unaona I'm speechless.
umemachisha kabisa vizuri. Machisha amevaa makodo mkodo hapo.
Sikia unazidi.
Kodong kodo.
Sisi heels tu na ndugu yangu.
Heels ndo unaita kodong kodong.
Unaona kabisa, unaona huyu hayuko smart. Mtu hajatoka poa, lakini ameng'ang'ania tu.
But I think
Wewe mpaka umeamka asubuhi umepiga pasi, uko sawa. Sasa hii kupiga pasi yote si umepoteza. Sasa mimi sikuwa nataka kumwambia juu maybe I thought ata change nguo inaweza kuwa issue, ama akianza kuchange tena ataleta sura za kupiga pasi tena.
Ingekuwa bonge la issue hapo.
Na amerauka kabisa kupiga pasi. Unaelewa? Aanze tena kupiga pasi tena. So you are good. Let's go.
Yeah, say the truth.
My goodness.
Yes.
Say the truth.
Alafu unaweza jitambulisha peke yako.
That's the worst part.
Yeah.
That's how people lose trust in you.
Mimi siko smart. Kumaanisha, yeye aliona tu kitambo yuko smart.
Maybe your word could have changed something.
Alikuwa anataka confirmation tu. Alikuwa anatarajia ni niongee, yani niseme hauko sawa, ague like, yani kama toka kitambo alikuwa anajua
Maybe your word could have meant something.
Mimi siko sawa.
sijaua hii.
Ndio maana nasema affirmation.
Sijiakili, nimejiua hivi.
Akadunga ka dress na uraba wake hapo na haukuwa smart by the sasa yuko smart.
Affirmation.
Lakini alipotoka siku hiyo nikamwambia now you are good. Yes. Sasa yuko kumaanisha sikuwa sawa, anambia yes.
Ati now you are good. Kumaanisha hapo kitambo.
Obviously ashasema
Yes.
You guys.
kitambo hukuwa sawa. Harry change.
Yes. Kaka G, Kaka G.
Guys, get people who affirm you.
Kaka,
Uliweka didi wewe ujumbe pale anonymous. Tusome hizo comments bwana.
niliweka, yeah, niliweka. Walikuwa wananikonfirmia vitu ambazo wanataka tuongelee iko wapi. Hii iko ino tukutane. Sina.
Ukienda hospitali.
Guys, before, after, not before, after Jimmy amesoma, I want us to go through something. It's a trend ambayo imekuwa ikiendelea for the past, I think, 1 or 2 weeks. And it was the bar was so low. So there is a time that we kicked the bar to hell.
Oh man.
Yes, as ladies, for love. For love.
Okay, so and then
Yes. So you go first and then I'll pick it from there.
So I asked a question.
Yes.
Niliwauliza tu mnataka tuongelee nini kwa podcast tukishoot. Mmoja akasema having a best friend of the opposite sex without falling in love, kama ni possible.
It's possible.
it's not, it's impossible.
It's possible.
Impossible.
It's possible.
I'm very 50-50. I think I'm siding with you.
Impossible.
I'm siding with you.
It's possible.
Impossible.
Because
Possible, impossible.
Ina
Impossible. Hakuna.
afadhali angesema friend.
Hakuna.
Best friend.
Best friends hakuna.
Best friend.
A friend can work.
That's a lie.
Best friend inamaanisha umeinvest.
That is a lie.
Hiyo ni mtu unamwambia kila kitu, you do this nini.
Exactly. Exactly. Exactly.
Best friend hiyo haitokei bro.
Exactly. That is something else.
Feelings nakuja.
Unajua kutoka best friend unataka kwa lover.
Yes. Best friend mbele tu hapo unaondoa hiyo best unaweka girl friend.
Ni friend, best friend, lover, nothing else. Exactly. Exactly.
sure.
Yes.
Receive.
Girlfriend unatoa best.
Thank you.
Akuwe love hata
Yes, impossible hakuna.
Exactly. So best friend, girl. Mm-mm.
Best friend hakuna.
Mm-mm.
Kakenya unasemaje?
Mimi nasema inaweza.
Inawezekana.
Haiwezi.
Uko na experience labda ama
Inategemea vile mmeweka hizo boundaries, unaona?
Just a friend.
Ah, sina experience.
Mweke tu just a friend. Ukiweka hii best.
Exactly. Best is the problem.
Best is the problem.
Maana kuna privileges best anapata zenye friend hapati.
Yes.
zenye friend apart.
Exactly.
Best ni mtu wa karibu.
There's something special about this
Yes.
This person.
creature.
Yeah.
Exactly.
Alafu unapata kama mtu yani after some time akanaanza, "I've been meaning to tell you this."
Exactly. Alafu, when relationships start breaking or something, what was I about to say? It is mostly the best friend that is the problem. Not the friend, not the far friend, it is the best friend. Uangalia relationships nyingi utasikia tu mbona wewe na ukiangalia ni huyo best friend.
Mtu fulani, yeah.
No best friend.
Wale friends hata wataji, it is the best friend because we
The best.
Best friend.
invest our time, we invest our na time is everything.
Yes. Na best friend akianza kudevelop feelings.
Ba.
Ni hayo.
Hiyo
Hata
Imeisha.
ishaenda hiyo.
kama uko kwa relationship itaisha.
Unaweza kutafuta excuses kidogo kidogo, nini nini.
Itaisha. Excuse, yeah.
Unashangaa tu ameanza na hasira tu.
Alafu rudi hapa kwa the bar was so low. Anyways, yes.
Okay. Another
So girl, if you're looking for nitwaje a solution, whatever, I think
tafuta rafiki tu. Lakini rafiki best.
well, opposite gender. I'm not sure.
Sema utafute agenda yako.
I'm not have a friend, but a best friend.
Tafuta gender yako.
Over another gender.
Of another gender.
I think watu wengine wanaisema tu best friend ili sisim ni kama I don't know. He's just my best friend. You know, it ina give tu vibe yake, lakini it's giving to you are 1 inch away from falling in love.
A friend ni sawa. Best friend ni mtu unaambia kila kitu.
Mostly hata more than the boyfriend himself. Kuna vitu best friend anajua zile boyfriend hajui.
Yeah.
Yes.
And I think that's hiyo kitu ndio
I think ni nani?
Ni wewe mtu
inafanya
Ni Mwirigi na Chris walikuwa wanafanya challenge ya kuwa girlfriend, lakini who knows me better? My best friend ama my
Na nani akawin?
the best friend.
boyfriend?
The best.
Na ni Chris na
Ni Chris na nani? Na ule whatever.
Mwiriga na yule wa Three Men anafanya kina Three Men yule.
Mwirigi. Useful. Oh yeah.
So na best friend akawin. Kila kitu chenye akisema hii best friend anajua.
Exactly. Best friend anapata.
Mpaka boyfriend anashangaa.
These people know. Kwani?
Sijaijua unapenda reggae.
Kwanza kalani.
Mimi nilikuwa najua unapenda bongo flavor bwana. Kumbe unapenda hata reggae.
Anapenda reggae.
Na sasa nimeanza juzi nilipenda kitambo.
Unaona, nilipenda kitambo.
Nilipenda kitambo kabla
You know.
Unaelewa?
kuwa the picture.
Kuna vitu anajua favorites zako zote.
So this best friend thing is
Mshangaa best friend anakuambia, Usimnunulie kitu hapendi. Na wewe alikwambia anapenda.
Unaona.
Sema hiyo kitu tena. Another comment.
Top scammers in Kenya.
Huh?
Top scammers in Kenya that you've experienced, that you've come across.
Top scammers.
Top scammers.
Like,
Mi nikafikiria dari mmoja. Nikafikiria mmoja au wenye walikuwa wanatuuzia balloons. Wenye tulikuwa tunatuuzia balloons kwa duka mpaka uchague namba fulani.
Namba alafu unachukua unapata kale kadogo.
Unapata kadogo kila time.
Au walituscam vibaya sana.
Na hiyo kubwa haikuwa inaenda mpaka
Wanaitoa. Hiyo kubwa walikuwa wanaitoa.
nilijua hiyo kitu nilipokuwa mkubwa.
Hatujawahi pata hiyo kubwa.
Sijawahi pata mtu ako na hiyo kubwa. Sijawahi.
Hakuna mtoto wetu, hakuna mtu alipata hiyo kubwa.
Top scammers.
Tulikuwa tuna yes.
Au number one scammers in my life.
Scammers. Watu wa vibofu scammers.
Mimi life yangu wamefanya mess kabisa huko.
Top scammers mwingine ni Facebook, usikie uone mzungu tu amekwambia hi.
Oh.
Top scammers in
My friend.
Run for your life.
Yes, kimbia.
Run.
Ukisikia ushaipata hiyo ofa ya UNICEF, sema ushaipata na
Run. Run.
And
utoke.
Ati sijui
Mimi najibu hivyo, akisema ushaipata naambia yes.
yes.
Umepata pesa ndio.
Yes. But then speaking of which, niko na mmoja.
ama usireply.
Niko na nikiwa podcast amenitext. Huyu ni scammer. Nashuku ni scammer.
Yes. Kama ni wenye wengine
Lakini sasa sema manake I'll
Hawa
wenye wanasema anaweza kuongezea fuliza.
sabotage a brand.
container yako imefika Mombasa.
Fuliza.
Au ni scammer.
Au ni scammer.
I just you need to pay sijui nini nini for taxes and
Container yako imefika sijui yeah. Alafu kidogo
Yeah.
ushaipata kama
kidogo anasema pole.
Mwingine anakuambia I'm Sarah from Canada. Nimekuja Kenya sijui natafuta.
okay watu
I need a friend.
I mean, wenye tutaenda up na marriage au ni scammers.
scammers. Scammers, those people. Even teachers, I think they scammed us at some point.
Teacher. Na nini?
Hey, ukimaliza shule, hey, kazi za kutafuta.
Za kutafuta
Utakuwa tunakaa nyumbani hivyo unapigiwa simu naambiwa njoo huku, njoo huku.
Campus ni smart.
Utapata sijui organization gani.
Hey, hey, hapo kwa campus kwanza.
wapi?
Nyinyi nadhani mlipata walimu wazuri.
Hey.
My teachers, hasa class teacher wetu wakati tukiwa form 4, alikuwa anatuambia tu ukweli.
Walikuwa wanakwambia tu ground.
My friend, hutaki kurauka? Utarauka upige boda. Sasa hivi unalala, utarauka na pikipiki, upige boda. Soma.
The truth was harsh.
Aliamua tu akwambia ukweli tu yani wa maisha huo.
Sasa bibi alikuwa anajua joba, anasema wewe soma ama utapiga miziki.
Hiyo tu ni yako ni kali.
Mbona utapiga miziki na wajomba?
Kama jomba zako.
Hapo anafunza chemistry yenye sielewi kabisa. Another comment ji.
Na saizi unapiga miziki kwa
Piga miziki Na mjomba.
Utabiri ulifika. Funny enough.
Na mjomba mmoja. Mwingine tunachukua nyimbo zake.
Mngezipiga tu. No.
Comment nyingine.
Comment nyingine. Zingine siwezi zisoma. Zingine
Yaani huwezi soma kila kitu Jimmy.
Ni suggestions za topics.
Kama kitu
si suggestions za topics. Zingine hawana akili tu watu wanaamua
kama
Oh, wana nani tu.
tu.
awaambie kama wanaongea kitu kutuambia ngoja sema.
Afanya yako basi.
Nyingine hapa ngoja nisome, na amekaandika karefu. Are you sure?
Are you sure nini?
Ya mwisho. Hii alikuwa anaongelea kuhusu vile sisi tuko hapa ni wanaitwaje? Content creator gani mwingine unamfuatilia sana?
Oh.
Si ni content creator kumbe.
Man. They didn't even know.
From Kenya. Kenya mimi nafuatilia karibu wote. Mimi mtu yote ananibamba nafuatilia.
Lakini kuna wale favorite wale ambao unaweza kaa
Njugush.
Njugush na manunge yake.
Yeah.
Wewe
TMI podcast KE. Ya Murugi and Lydia KM. They speak about everything, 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 everything. Everything and everything. Na si ati ni serious stuff. Maybe just they're amazing women. Amazing women. Check them out. And wengine South African content creators. But first we build home, isn't it?
Yeah.
Wewe huko jirani.
Mimi nafuatilianga gani? Nafuatilianga Fuhad na James mostly, na kuna hii Call Her Daddy, yeah.
Shit and gigs. Kwa daddy sijui.
Mnaongelea podcast ama content creator tu mtu mwenye like?
Content creator mi yani mi nasema hiyo yangu ni podcast, yani
Yeah, lakini hiyo ni podcast.
Oh,
content creation yangu ni yani yote tu mi nafuatilia zote.
Mshacheki the Crony hapa Kenya?
The Crown.
The Crony.
No.
Hao se wanne hawa.
Wanaongelea ni podcast.
Si podcast as such.
Unasema hawa Wakisii kina Niki Kweche nani huyu?
Sijui.
Niki na jamaa wengine watatu hivi tunasahau majina.
Wanaongea ujinga.
Majirani
Msiwajua.
Majirani wanaishi kwa plot moja.
wanaitizana za majirani wa estate. So wanapatana tu wanapiga story tu majirani.
Wanapatana kwa mfano kwa parking hivi, wanapiga story. Sasa kama hauko keen, yani huwezi elewa hiyo story. Lazima ukuwe keen. Unaweza kuwa unaongelea magari lakini huongelei magari hapo.
Watu wa mafumbo. Sija come across those people.
Unafaa wako very funny.
Haujui anaitwa Ansi nani huyo? Mwenye wanafanya ya baby mama, wanafanya video call ya baby mama tu.
Ah.
Oh, so that guy na wenzake
Oh, ah.
Huyu Ace
wa
Eh.
Stevens and this guy.
yeah, na this guy. So the guy
Oh,
So the guy
na
Babake
ako na
wenzake.
Ryan.
Baba
Babake
Baba
Ryan
Eh, babake
Ryan.
Ryan, yeah, that
Ah,
Ryan.
guy
okay.
ako na another team yenye
na wenzake. Yeah.
Oh.
wanafanya hizo content.
Keep pushing, guys. Keep pushing, keep pushing.
Wako vizuri.
Keep pushing.
Okay.
Utacheka mpaka mwisho.
Mtafika I really wonder how people can become comedians.
Yeah.
Unaona ni kazi ngumu sana kwa comedian.
Sana.
Aish! How do you make people, how are you sure people will laugh?
Wamke
That is the real thing.
mimi hata fadhali wa ambao wana act. Unaona kwa act, alafu uangalie video ile ina shida, lakini stand up.
Ehe. Stand up ndio iko na shida. Inakaa ngumu.
Hii alisema what do men really want? Mmeongelea sana mara nyingi wasichana tupunguze expectations. Oh, this must be a woman.
We want peace, we want peace. Dada, if you are listening to me, we need peace.
Tidada.
We need peace as much as we need it. We already need it and we want it. Peace.
Hata kama iko 100%, ongeza 10%.
Yes. Ongeza.
Bring peace to the table.
We just want peace.
Yes, let her peace.
Don't bring money, bring peace.
Wewe venye unakuja, leta na amani. Kuja na amani tu.
Bring peace.
Yes. Just that. Don't be petty.
Peace inaweza maanisha ukiniona nimekaa nacheza PS, niache nicheze PS.
Yes.
Ukiniona nimekaa nafikiria, ukiniuliza am I okay, if I'm okay, nikikwambia I'm okay, achana na mimi.
Ukichunguza sana wanaume wanapenda kucheza game. Kuna kale ka utoto kenye mwanaume hakata mtoka hata ukiwa mzee.
By the way.
So tuacheni. Mkiamua kutoa wako ka utoto, will break our hearts. So mtuache na yako ka utoto.
So that's peace.
That's
The inner child.
That's peace.
yeah, the inner child
Lazima.
Kama vile nyinyi wa madem kuna that sweet 16 age yenye haitawi toka hata mkifika 80s.
haiwezi toka.
Pia sisi wanaume kuna that ka utoto ka ujinga kenye kako pale ndani. Kwanza Harry ni mjinga. Kenye kako pale ndani. Hakatoki kale, tuacheni nako. Umesikia?
Ukikakondem tu siku moja utaniumiza vibaya sana.
Okay.
Utashangaa the whole day niko tu hapo, yani nakubaliana na kila kitu unachosema.
Ukiniona tu nachezea cable yangu, nachezea maji hivi, niache.
Wanza majani ukipita.
Yes,
Una
Tuacheni.
naweka majani kwa nini, niweke kwa mdomo nini. Naweza pata pale kwa siku naona napiga maji, nimeyafungulia afu nayapiga.
Usiende
Pa. Ah, niache kabisa ni enjoy bwana.
Mvua inanyesha una
Yeah.
unafanya ni ujinga.
Niache ni enjoy.
Unafanya woo, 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 woo.
Ding, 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 ding. Don't go condemning him, mwambie
No, yeah.
Wewe tumalize bana, the bar solo twende bwana.
mature, acha ujinga.
The bar was so low.
The bar solo.
So guys, you know this challenge imekuwa ikiendelea. Basically it's things you went so low for a guy, okay?
Or a lady, I think so.
Or a lady.
Lakini hizi ni za guys mostly.
Yeah, yeah, for a guy.
Ah, hizo ni zenu mimi.
Manake these people, do you people go low? Speaking of, do you go low for us?
We don't go low.
Don't.
Some of us
We just go down and return. No low. We bow down.
wengine
We only bow down.
wetu tunakiuka sheria.
We just bow.
Yeah, but go low. No, no, don't go low.
Unaona?
Yes.
Uh-huh.
This is about ladies. Hata watu mna go low for hata wa care about you guys.
Tunaenda low tukipita kwa fence.
Raise the bar.
Okay.
Number one.
Yes.
The bar was so low, I took a loan to give her girlfriend to stay away from us.
Baba. The bar was in hell.
Who does that? Who does that?
The bar didn't exist.
The bar didn't exist.
The bar was burning.
The bar was in hell.
There was no bar.
Uchukue loan yani
There was no bar.
Who does that?
ukalipia girlfriend yenyewe ndo amwache.
There was no bar.
There was no bar.
Alafu mtu mwingine akamwambia, akasema, "Hey, wadau, ni kama tushapata mbuzi ya Eid." Mtu sasa
Wewe ni mbuzi kweli.
tushapata ya Christmas.
Kweli.
Napata Eid bwana.
Kenyans with comments. Sawa bana.
Hey!
Yeah, that's true.
Next, next. The bar was so low. We are existing. The bar is so low. I hide in the washroom so that he can video call his girlfriend who's abroad. So you know you're not the one.
So
Yani unajua.
Yes, no.
yani unajua kabisa mimi basi.
Na upo.
Unajua.
But maybe that girlfriend is benefiting the both of them. Maybe she sends money.
Is sponsoring the relationship.
Okay, hadi kuna mwenye aliuliza ya.
You know what unasema?
Yeah. Yeah.
Not sponsor.
Speaking of which, kuna dem alikuwa anasema juzi ati that long distance relationship of yours is only working because it's the four of you.
Yes.
You understand?
Yeah.
Yeah.
It's never the two of you. It's the
It's never,
It's never the
Four of
it's
four of you.
you.
for you.
It's working because it's the four.
Kuna mwenye uko na yeye na kuna mwenye uko na yeye.
Exactly. Sasa ni kama maybe it's the three of you. So if that is it, sister,
Yeah.
Ni four huyo.
Kama analipa bills, it's okay.
Ama ako biashara zaidi.
Yeah, biashara.
Ama wako mboka.
Yeah.
Ako mboka, huwezi jua.
You can't go this low for nothing again.
Yes, kama Jordan ako na girlfriend yake akashikwa na mama wake.
Akaambia tulia.
Girlfriend yake anaongea anamwambia nyamaza, nyamaza, huyu ndo anatuweka mjini.
Nyamaza, niko kazi. Huyo ndio mjini.
Tulia. Nyamaza.
Labda kama ni kuna benefit.
Yes, unaharibu kitega uchumi bwana.
Yeah, kama inakuja na benefits.
Unaharibu pesa.
So the bar is so low, I still dated him after he made me abort his child. Honey, girl,
That is bad.
That's bad, man.
girl, girl,
Lakini stupid things that people do for love
Do out of
man.
huku nje.
ni sawa hiyo sasa.
Sasa hata we listen, we don't judge.
Yes,
We listen,
Yeah, we don't
listen, don't
Because,
judge.
judge. Yes, stupid.
we don't judge.
Hiyo hata to sit at the boss too, stupid things you do for love.
Okay, juu okay, mi yeah. Mi naona ukiwa hapa kama sisi tunaweza judge, si ndio?
Bas.
But ungekuwa kwa hiyo situation yake pia wewe ungefanya that thing yenye yeye anafanya.
Hiyo. Si ndio, right?
Yeah.
Eh, ni sawa.
Ndio maana
Lakini kila mtu alikuwa hapo.
Yeah.
hatuiti bar, tunaita stupid things.
Yeah. It's a bar. It's a bar.
It's a bar.
It's a bar.
It's still a bar.
Stupid things that we do for
Hiyo haiko
It's a bar.
love.
Yeah.
alo, hiyo ni stupid.
The bar is so low, I paid for his grandma's hospital bill so that she doesn't die before blessings. Woo! Jehovah.
That is being desperate.
Jehovah.
Hey.
Huyo kama una
Ah.
Grandma hafai kudedi bwana.
So that she doesn't
hafai kudedi bila
Oe, acha mzaa,
die before what?
Blessing us.
acha mzaa, umesikia? Nalipa.
hizo baraka tunataka bwana.
Tena unamwambia kabisa nalipa hii hela uendelee kuishi.
Ili tubariki.
Acha upuzi.
Unibariki afu udedi, sawa?
Mbona shosho kuwa bariki kwa hiyo kitanda?
Si ndio siangeenda kwa
Mbona kuwa bariki? As in, guy, go.
That's
Ama tubariki tayari basi ndio ufe.
Tubariki uende.
the bar, that's the bar was not there.
But the bar had to go low. I paid. Okay. The bar is so low, I skipped my master's in a top university just to be his wife. I still can't forgive myself.
You are a coward.
That's huyo ni mjinga. Huyo si, hiyo si bar.
Wewe ni ng'ombe wewe. Wewe chinjwa wewe.
That's stupidity.
Ni huyu si mimi.
Huyo sasa. Huyo 31st ni needy.
Masters.
Imagine, I skipped my master's
Yes.
Tutamtumia huyo kama ng'ombe.
just to be his wife.
Hey.
Ama tumfanye tumtoe kafara.
Sasa huyo tumesema work on yourself. Amejiacha, jipende.
Yeah, huyo
Imagine.
Ameacha kujipenda.
ajipendi, ajipendi ya.
Work on yourself.
Ame give up
Just because
From a man.
happiness yake. Ameacha happiness yake. My friend.
Future.
Future. Una
For a man.
of a cheating man.
Ngoja, for a man.
akufe huyo. Mwanaume atakucheat.
For a cheating man.
For a man.
Huyo akufe huyo. Mwanaume ata
For a man.
Okay, next, next.
Ah.
Ngoja nikwambie, ngoja niwaambie ukweli sasa. Unaona sisi wanaume inakaa uchungu tu.
Achana nayo kaka, tunaweza haribu.
Same.
Okay, tusemeje? As we go. Tusemeje? Unaona sisi wanaume we are most likely not to lose everything after tumepata mtoto.
Which is facts.
Like wewe ukijifungua saizi you are most likely to lose vitu vingi just because of that kid.
Tafadhali.
Unaelewa? Lakini mimi nitakupa mbegu ule wewe, body structure yangu itabaki pale pale.
Utakuwa mama.
Wewe utakuwa mama, mimi
Una pesa ya gym, una nini?
naweza sema sitaki mama, nikachukue changa changa nyingine.
The bar twende, the bar.
The bar is so low.
The bar.
He stood me up on 3 consecutive dates, and I still agreed to meet him up on the 4th.
Oh my God.
My friend, I stood up mara moja.
Listen, I'm not done. I'm not done.
Yeah.
The bar is so low. He stood me up on 3 consecutive dates, and I still agreed to meet him up on the 4th one, and he didn't show up. What a consistent man.
1,
Siku tatu
What a
2, 3.
mtawaliwa.
consistent man.
Siku nne mtawaliwa.
Huyu ako na patience.
Consistency.
It's the consistency for me.
Hey, is a
Lakini wait, tulisema consistency ndio kila kitu.
Tatu.
Hapana, hiyo si consistency hiyo.
Wewe sikia. Hapana, consistency kwa vitu zingine lakini hizi
Mana.
Hata
3 dates.
vitu
Vitu zenye zinaleta
relationship pia hizi.
hapana.
maana kwa maisha.
Ah, yeah.
Relationship inaweza kuwa haileti maana mwanzo mwanzo, ndio maana unamuita date hatokei.
Ah, ah.
4 dates is too much.
Walikuwa na dates, unaona? Hapo hivyo si walikuwa na date.
Hashow up.
Yeah.
Walikuwa na date.
Consistency ni muhimu.
Walikuwa na date.
Hata angitwa hata sita huyo haina shida.
Hii hata ni kama unajua date not necessarily, necessarily mean mna date. Maybe they're getting to know each other. It's just a date.
Yeah.
So maybe exactly.
The bar was not there.
Hata hamjuani.
The bar was not there.
The bar left.
There's no bar. The bar left the group chat.
The bar left.
The bar was not there.
Left the group chat. Hey, the bar is so low. I was excited when he texted me back within 24 hours. Haven't we all been there though?
We have. Mi hadi siwezi sema anything, tumekuwa
Hiyo we have.
No, I've not
Right?
hapo.
been there. I can't be excited uni text,
Maybe.
Nimekuwa hapo.
nimekutext sasa uni text baada ya masaa baada ya 24 hours.
Without uongo.
Sikuwa excited.
Uongo.
Na kwaje excited?
Mimi nishawahi.
Hey.
I have to be guilty.
Hadi mimi siwezi,
Nishapitia hapa,
Nishawahi.
yeah, I'm very much
nishakapitia hapa.
Uko excited kwa nini sasa?
guilty.
Like
I'm guilty.
Ati amenitext sasa.
you're like, you know, this that is before healing, by the way.
Arrest me.
My friend,
Okay. Yes.
Yeah.
don't do that.
Yes. No, I don't do that anymore.
Don't do that.
I don't.
Yes, don't.
Tumeheal. Don't do that.
Not my process.
Soma mbili za mwisho twende.
Zimeisha.
Yeah, twende.
Zimeisha.
The bar was too low.
Zimeisha. Yeah.
Kuna mwenye alisema the bar was too low. Alia mother-in-law yake akamwambia a fast ndiye amuombea aache kucheat.
Sijui mbona nimeskip.
Yani Una fast. Mother-in-law anakuambia fast. Uombe huyu bwana wako aache kucheat.
Aache kucheat.
Join me in fasting. Let's fast for this son of mine.
Join me. Yeah.
Aache kucheat.
We pray for my son.
Aache kucheat.
Aache kucheat.
Kwa sababu
Some people.
The bar.
wewe ndo mkaza mwanaume unapendwa sana manini?
Uh-uh.
Upuzi.
The bar was so low. Kaka G alipeleka bata.
You are stupid, my friend.
No bars.
Hakuna bar.
The
Why is it okay?
The bar was not there.
But I was just
Story.
Hapana bwana.
chilling.
Kaka G alipeleka bata bwana.
You
Mapenzi wewe.
The bar was so low. Kaka G alisona kitenge.
Yeah. The things we do for love.
The things we do for love.
The things we do for love, yeah.
Things we do for love, right?
Niseme leo nyingine Kaka G.
The things we do for love.
Leo nyingine.
Hebu sidhani kama mtakaa hapo mjue tukicheka tu huku mwende mtoe
Ba nyingine.
Mbona wakate? Huh?
So guys, this is Tukutane. Thank you so much for joining us. Ukiona hata namaliza hii kumaanisha hapo nyuma huo ujumbe upo bwana.
Upo. And just to remind you, ladies, raise the bar. Because sometimes he's only dragging you down because he has your help.
Raise the bar. Yeah.
Chaji bar bwana.
Raise the bar.
Hiyo bar kama
Raise the bar.
Higher than hell.
usiweke leo bwana.
Raise the bar.
Kama hizi fika hapo, it belongs to the way.
He knows his place.
into the streets.
Strata.
Not to this.
Wasikia raise the bar.
Raise the bars.
Kaka G.
Raise the bar, ladies.
Raise the bar.
Raise the bar.
Napenda Happy Valentine's.
Raise the bar.
Raise the bar.
Tutaonana. Eti Happy Valentine's. Tutaonana.
Bye-bye.